Al Kheri Online TV.
Dini mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti Sheikh Alhaji Musa Salum, mwenyekiti wa kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, waheshimiwa viongozi na sisi wote ambao tumehudhuria katika mkutano huu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
Mobile data is turned off. Have to turn on Wi-Fi to connect.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kutuwezesha sisi sote kuweza kuhudhuria katika mkutano huu muhimu na adhimu. Lakini pia nishukuru uongozi kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuzungumza nanyi katika mkutano huu. Mada yangu inasema tushirikiane kwa pamoja kupaza sauti kukemea vitendo vya ukatili na unyanyapaa nchini. Tushirikiane kwa pamoja kupaza sauti kukemea vitendo vya ukatili na unyanyapaa nchini. Ndugu zangu, kila mmoja anasikia yanayoendelea katika nchi yetu, haswa katika maeneo mbalimbali. Vitendo vya ukatili vimezidi, vya unyanyapaa vimezidi, na haviwezi kuondoka hivi mpaka sisi wote tupaze sauti zetu kwa pamoja kukemea vitendo kama hivi. Haviwezi kuondoka hivi mpaka tushikamane sote sisi kuweza kupaza sauti ili matukio kama haya yaweze kuondoka katika nchi yetu. Ukiangalia takwimu kutoka mwaka 2019 mpaka mwaka 2022, mwaka uliopita, jumla ya vitendo vya ukatili ni 27,838, 27,838. Na vitendo hivi vya ukatili vimejumuishwa katika nyanja zote: ukatili kwa wanawake, ukatili kwa wanaume, ukatili kwa watoto, ukatili kwa watu wenye ulemavu na kadhalika. Sasa mimi nigusie hapa katika kipengele cha watu wenye ulemavu, hususan jamii hii ya watu wenye ualbino, kwa sababu na mimi ni miongoni mwao. Kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, mwaka 2008, miaka michache huko nyuma, katika nchi yetu hii ya Tanzania hii palianzishwa mauaji kwa ajili ya watu wenye ualbino kama mimi mnayeniona hapa. Huu ni ukatili mkubwa sana ambao hastahili kufanyiwa hata binadamu na hata mnyama. Lakini sisi watu wa jamii hii tulikuwa tunafanyiwa au tunaendelea kufanyiwa mpaka hivi leo katika baadhi ya maeneo. Watu wameingia katika machukizo makubwa sana ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Mojawapo ni kuua nafsi isiyokuwa na hatia. Lakini sisi watu wenye jamii hii tunauawa pasina ya hatia yoyote, au mpaka leo tunaendelea kuwindwa katika baadhi ya maeneo pasina ya hatia yoyote. Watu wameweka fikra zilizokuwa sio sahihi kwamba eti ukipata kidole cha mtu mwenye ualbino au ukapata sikio au ukapata kiungo chochote kinachotoka katika mwili huu, eti utakuwa umefanikiwa kimaisha. Huu ni msiba, tena ni msiba mkubwa sana. Mwaka 2011 mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga, kuna mwanamama aliwahi kujifungua mtoto mwenye jamii kama hii, alafu akamsaliti katika karo la maji machafu. Watu wanatafuta watoto mpaka leo hawajawapata, lakini huyu amempata mtoto kwa sababu amezaliwa mwenye jamii kama hii, akaona bora amsaliti katika karo la maji machafu. Lakini baada ya kushikiliwa mwanamama huyu, miongoni mwa sababu zinasemekana eti katika kabila lao, katika mila yao, katika ukoo wao hakuna mtu mwenye jamii kama hii. Yaani akizaliwa mtu mwenye ualbino kama hivi, maana yake umezaliwa mkosi. Mwaka 2017 mkoa wa Mbeya, kuna watu wawili walikamatwa katika makaburi, wakilifukua kaburi la mtu mwenye jamii kama hii, wanataka kuchukua viungo wavipeleke huko walikoagizwa kwa ajili ya imani za kishirikina. Yaani mtu kashakufa, kashazikwa, lakini watu wasiokuwa na imani wanahangaika katika kaburi lake kulifukua. Lengo na madhumuni ni kuchukua viungo, wakijinasibu kwamba eti wakipata viungo vya mtu mwenye jamii kama hii kwamba watakuwa wamefanikiwa katika mambo yao. Ni ukatili wa hali ya juu, ni watu wabaya sana watu wa namna hii. Tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2021 mkoa wa Tabora. Tukio hili watu wenye jamii hii hatuwezi kulisahau hata siku moja katika maisha yetu. Mdogo wetu wa miaka 5, mtoto mdogo huyu wa kiume, watu wasiokuwa na imani wamemuinda mtoto huyu. Walioshuhudia ule mwili wanasema walimkata kama mtu anavyokata mti au mtu anavyokata mua, kwa maana kiungo kimoja kimoja walikuwa wamekitoa katika mwili wake. Wameng'oa macho yote mawili haya, wamechukua wameondoka nayo. Wakakata na sikio lake la kulia, wakakata na viganja vyake viwili vya mikono. Wakaona haitoshi, wakavuta na sehemu zake za siri wakakata, alafu yeye mwenyewe wakamtupa polini karibu na mto wa maji machafu. Manyara, wilaya Babati, mwenzetu kakutwa mferejini, kalazwa, kashafanyiwa vitendo vya ukatili, mkono mmoja hana, kalazwa barabarani tu hadharani. Mwaka 2022 Shinyanga, Kahama, aliyefanyiwa kitendo hiki ni mwanamama. Watu wasiokuwa na imani wamemuingilia katika nyumba yake, wanamwambia tunaomba kinyesi chako, yani ajisaidie, alafu wapate kinyesi. Wakikipata kinyesi cha mtu mwenye jamii kama hii, watakuwa wamefanikiwa katika mambo yao. Dar es Salaam yetu hii kuna kijana mwenzetu anaitwa Muhammad Rajab Mabibo tu hapo. Watu wasiokuwa na imani wamemvamia wakataka kumkata mkono wake, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu amemnusuru. Mwaka jana huo huo mwezi Novemba tumemzika ndugu yetu mkoa wa Mwanza, kwa jina anaitwa Joseph Matias. Watu wasiokuwa na imani wamemuingilia katika nyumba yake, wakakata iba kwenye shingo hapa, lakini wakakata na mkono, wakamwacha akiwa ni marehemu, wao wenyewe wakatokomea.
Tunajiuliza sisi, kwani nyinyi ni kina nani nyinyi? Alafu na hao wanaofanya vitendo hivi ni kina nani? Ukija katika mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuwaumba viumbe na kuwaleta duniani, sisi wote ni binadamu wote, tofauti yetu ni ngozi tu. Mwenyezi Mungu ameumba Waarabu, ameumba Wazungu, ameumba Wahindi, ameumba na Waswahili kama sisi na jamii nyinginezo. Ndani yake watu wenye ualbino kama hivi wapo, mpaka wanyama. Ukisoma vitabu vyetu vya dini na hata ukisoma sayansi utakuta mpaka wanyama wenye jamii hii wapo. Kuna mang'ombe maalbino, kuna mbuzi maalbino, kuna kondoo maalbino, kuna mabata maalbino, mpaka paka wapo. Saa ingine watu wanawafuga katika majumba yao, lakini hawajui wanafuga wanyama wa design gani. Lakini njoo katika hii jamii ya watu, mbona Waarabu hatusikii wananyanyapaliwa wala wanauliwa? Mbona Wazungu hatusikii wanafanyiwa vitendo vya namna hii? Mbona Wahindi hatusikii wanafanyiwa mambo kama haya? Lakini ukija katika jamii hii watu wanaiua, wanaikatili, wanaiwinda, wanaifanyia vitendo ambavyo hastahili kufanyiwa hata binadamu, hata mnyama hastahili kufanyiwa vitendo vya namna hii, lakini sisi tunafanyiwa. Alafu kwa bahati mbaya iliyoje, unyanyapaa umekwenda umezidi. Na hili naomba niliseme wazi kwa sababu baadhi yetu tuko hapa viongozi wa dini. Unyanyapaa umekwenda umezidi mpaka kwa baadhi ya viongozi wa dini, sio wote, baadhi yao. Tulikwenda mkoa wa Tanga wakati tunafanya dawati la jinsia, tulikwenda katika sehemu fulani ya ibada, tukamkuta kiongozi, tukamuomba nafasi ya kuweza kuzungumza na ndugu zetu. Lengo tutoe ujumbe wetu, tutoe elimu yetu, watu wapate kufahamu, watu tuwaambie waweze kukemea vitendo vya ukatili na unyanyapaa. Kiongozi yule alituangalia, alafu akatuuliza, nyinyi mazeruzeru mnataka kusema nini nyinyi? Kwanza nyinyi mmesoma, nyinyi mna elimu kweli au mnataka kuomba msaada? Yaani tunaonekana sisi watu wenye jamii hii ni watu wenye shida tu, ni watu wa kusaidiwa tu, maskini. Kumbe hata sisi tuna uwezo wa kuisaidia jamii. Baadhi yetu tuna uwezo wa kuisaidia jamii, lakini watu hawajui. Wallahi alitunyong'onyesha sana. Lakini nataka nikwambieni ndugu zangu, maalbino wenye elimu wapo, na sio maalbino tu, hata walemavu wengine wenye elimu wapo. Lakini tunakosa kazi katika mashirika, tunakosa kazi katika makampuni, tunakosa kazi katika mataasisi mbalimbali, mpaka viwandani ukienda unanyanyapaliwa, unaonekana wewe huwezi kufanya kazi kwa sababu ya maumbile yako. Lakini wapo wenye elimu. Mfano wake, hebu niangalieni mimi niliyesimama hapa, ni kijana mdogo sana, lakini Mungu amenijalia na mimi naongoza watu katika majumba ya ibada kama wanavyoongoza viongozi wangu. Kwanza ni imamu mkuu wa Masjidi Al-Faruqi Kiwalani, Dar es Salaam, lakini pia ni mwenyekiti wa The Warriors Albino Group chini ya chama cha watu wenye ualbino Tanzania, lakini pia ni barozi mkubwa sana wa amani katika nchi yetu ya Tanzania. Tunatembea nchi nzima kwa kujitolea, hatuna mfadhili, hatuna bosi yoyote yule, lakini mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu nimejitolea kutembea nchi nzima kuhamasisha amani, kukemea vitendo vya unyanyapaa na ukatili. Wote tuishi katika taswira moja tu, sote ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini unamkuta kiongozi mwenzako Unamfuata, unamuomba nafasi ya kuzungumza na watu, wakati mwingine hata kukupa mkono hivi hataki, anakuona kama vile nkinyesi hivi, anakuangalia, alafu huyo anakuacha anaondoka zake. Sasa kama wewe kiongozi umetuacha katika mfumo kama huu, je, wale waumini tuliowafuata watatuchukuliaje? Wewe umetuacha, bila shaka na wale waumini watatuacha na wao watatudharau. Mwisho wa siku tunajikuta sisi wenyewe tunahisi ndugu zetu wanatunyanyapaa, lakini wapo wenye elimu. Ndugu zangu, tukemee vitendo vya ukatili, tukemee vitendo vya unyanyapaa. Sisi wote ni binadamu, pasina kuangaliana rangi, kabila wala sura. Sisi wote ni binadamu, inatakiwa tuishi kwa pamoja, kwa kushirikiana, kwa kusaidiana, na huo ndio utu. Lazima tuangalie thamani ya mtu na mtu. Nataka nikwambieni, kuna baadhi ya mikoa hapa Tanzania yetu hii, sisi watu wenye jamii hii mpaka leo kwenda tunaogopa. Yaani ile kukanyaga katika ile mikoa tunaogopa. Tulikwenda Mara, Musoma. Mimi mwenyewe niliyosimama hapa nimekutwa na mtihani, maana huu sio wa kuhadithiwa, huu ni wa kwangu mimi mwenyewe. Nimekwenda saluni kunyoa, nywele zimejaa kichwani. Kinyozi anapitisha mashine katika hichi kichwa hapa, alafu ananiambia, ndugu yangu, leo imekuwa ni bahati umekuja. Hivi unajua hizi nywele zenu nyie ni dili sana hizi, mimi nilikuwa nazitafuta muda mrefu kweli kweli. Nikasema Mungu we. Nikajua labda ni masihara anatania. Anatania. Mwisho wa siku alizikusanya, akazikusanya, alafu akaweka katika kimfuko, alafu akaweka katika mfuko wake wa suruali. Jiulizeni alikuwa anapeleka wapi? Mtihani wa pili, wakati naenda kuposa nataka mke, na mimi niingie katika maisha ya ndoa nipate utulivu. Mtoto wa kike kakubali kuolewa na mimi, anasema mimi sina tatizo lolote kuolewa na wewe, sina shaka yoyote ile. Familia yake imeweka bunge, imeweka mkutano mkubwa, inamwambia wewe unataka kuolewa na wale, wewe unawajua wale jinsi walivyo, hawawezi kufanya hata kazi wale, alafu isitoshe unataka kutujazia watoto mazeruzeru hapa nyumbani. Nikakosa mke kwa shindikizo la wazazi. Na ndio maana watu wenye jamii hii wengi tunaogopa hata kwenda kuposa, kwa sababu tunajua tukifika tu katika familia lazima kutakuwa na namna. Nyanyapaa wa hali ya juu. Mungu akajalia nikampata mwanamke sehemu nyingine. Mke wangu ni mweusi, mtoto wangu ni mweusi. Tukawauliza wale wa mwanzo, nyinyi mlisema tutaleta watoto mazeruzeru hapa nyumbani, je, huyu ni zeruzeru? Wakawa hawana jibu la kusema. Wafundisheni mpaka akina mama majumbani elimu hii, na nyinyi mliokuwa hapa akina mama kawaelimisheni na wenzenu huko majumbani. Siku moja tunapita pahala, mwana mama anawaambia watoto wake, mmewaona wale wanapita wale, temeni mate chini. Watoto wanatema tu, tu, tu. Tunajiuliza, kwani sisi ni uchafu? Je, akimzaa mtoto mwenye jamii kama hii atamtemea mate? Halafu kuna maneno mabaya yamekithiri mtaani. Akipita mtu mwenye jamii kama hii, utasikia watu wanaita zeruzeru. Hili sio neno fasaha katika watu wenye jamii hii. Neno fasaha ni albino na si zeruzeru. Lakini pia unaweza ukapita pahala ukasikia watu wanatuita dili hilo, dili hilo. Dili maana yake ni kitu cha thamani chenye kuuzika. Kwa maana mimi hapa nilipo, una uwezo ukaniuza pahala popote, watu wakaninunua, wakanifanya chochote. Hiyo ndiyo maana ya dili, na ndiyo maana tunatembea kwa wasiwasi. Tushirikiane kwa pamoja kukemea vitendo vya ukatili, kukemea vitendo vya unyanyapaa. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine, tulindane.
Sisi wote mutulinde sisi na sisi wote tulindane, kwa sababu sisi wote ni binadamu. Sisi tuna kampeni yetu, tunatembea katika viwanja vya mipira. Kwa wale wapenzi wa mpira, huenda ikawa mnatuona pale uwanja wa Taifa kwa Mkapa, ya kuhamasisha saratani kwa ajili ya watu wenye jamii kama hii. Kama mnavyofahamu, watu wenye jamii hii gonjwa letu kubwa ni saratani. Ikikupata saratani hapa kupona ni mtihani. Kidonda kidogo tu kinaweza kukuletea shida. Tumepewa kibali cha kwenda pale uwanja wa Taifa, tunatembea misikitini, tunatembea makanisani. Lengo na madhumuni ndugu zetu watufahamu, wapate kutusaidia. Lakini unaweza ukaenda pale, unalinyanyua bango lile limeonyeshwa hivi, limeandikwa ndugu Mtanzania mzalendo, unaomba kusaidia maalbino kwa ajili ya saratani ya ngozi. Toa kwa imani na upendo, Mwenyezi Mungu atakulipa. Usiombe uwakute watu wamevurugwa na mambo ya dunia. Tayari wako pale, tayari ushabiki umewajaa, hawaangalii hata kile ambacho wewe unakionyesha pale au wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Siku moja nilipita pale na bango langu, ni mtihani sana. Mtu tunalionyesha hivi watu wapate kuliona hivi. Mtu akaja akanisukuma hivi, alafu akaniambia, we Manara, shusha bango lako bwana. Sasa nikasema huu ni mtihani. Baada ya kumuelewesha ndo baada ya kumuelewesha ndio mtu anasema basi bwana piteni. Lakini tayari alikuwa tayari kashaanza kutunyongesha, katuona kama vile ni watu wa ajabu sana. Ndugu zangu, nihitimishe tu kwa kusema tuendelee kukemea vitendo hivi kama kiongozi wangu aliyopita hapa alivyosema. Tushirikiane, pasina kushirikiana na kupaza sauti hatutofika. Sauti zetu ndiyo mwanga wetu. Nishukuru viongozi wangu kwa kunipa hii nafasi ya kuweza kuzungumza nanyi, hususan mwenyekiti wetu Dr. Alhadi Musa Salum, mtu mkarimu, mtu mwema, mpenzi wa watu. Kwa hakika unaisimamia vyema Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na Amani. Na nina imani hata sisi tunaozunguka huko kwa ajili ya kukemea jambo hili, kwa kupitia uwenyekiti wako na viongozi wako na sote tuliokuwa hapa, tutafika mbali na Mungu atatusimamia juu ya jambo hili. Lakini pia tuungane na serikali yetu. Na hapa pia namshukuru mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Naye ni mtu ambaye yuko kipaumbele kwa kupaza sauti kama kiongozi wa nchi juu ya masuala ya ukatili na unyanyapaa. Tumuunge mkono mama yetu kwa sababu yuko juu na anafanya kazi ya ziada kwa ajili ya vitu kama hivi. Lakini mwisho kabisa kabisa ni washukuru ndugu zangu kwa kunisikiliza. Niseme tu kwamba asanteni sana na Mwenyezi Mungu akujalieni kila laheri.
Unaangalia Al Kheri Online TV.